Karibu Tuzo Online.
Naam, ni kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na unaowatazama hapo mbele yako ni wachezaji wa klabu ya Young Africans wakiwa katika maandalizi ya mwisho kabla ya mchezo wa hapo kesho ambao wanakutana na CR Belouizdad kutoka pale nchini Algeria. Ni moja kati ya mechi ambayo bila shaka mashabiki wa klabu ya Yanga lakini pia na wapenzi wa soka Tanzania wanasubiri kwa hamu kubwa kabisa kuitazama mechi hii, na kama ambavyo unaweza kutazama wachezaji hao wakiwa wamekusanyika duara kwa pamoja kabisa kwa ajili ya maelekezo ya mwisho mwisho kwa ajili ya kuanza mazoezi. Ni kumbushe tu kwamba mchezo huo utapigwa katika majira ya saa 1 za usiku katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Leo hii wanaanza kufanya mazoezi wenyeji Young Africans, alafu kesho wao CR Belouizdad nao watafanya mazoezi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na baada ya ni wazi sasa mazoezi yameshaanza, ambapo kama ambavyo unaweza kutazama wachezaji wa klabu ya Yanga wakiendelea na kupasha kidogo miili sawa kabla ya kuanza mazoezi rasmi kabisa kwa ajili ya mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Kumbuka kwamba haya ni mazoezi ya mwisho kabisa kwa timu ya Yanga hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya CR Belouizdad.
Wengi rasmi ambao wanaangalia hapa, na wengi kwelikweli. Namuona kama mshirikisho Dennis Sky, Suru Mkurugenza Hamisi na Mbuke Dickson Job, lakini pia Yule yule Mudathir Yahya King of Chamazi leo yuko hapa Benjamin Mkapa akiweza kujinoa. Christine Bakari Mwamnyeto, lakini pia Joseph Jere mchezaji ambaye alifunga magoli mawili katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Lakini Maxi Mpia Nzengeli, lakini namba 10 mgongoni Aziz Ki, naye pia akiweza kuimarisha mwili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawawezi kutoka kizembezembe wakiwa nyumbani kwao. Huu ni mchezo wa marudiano ambapo Young Africans walipokwenda ugenini kule walipokea kichapo cha goli 3, lakini kwa mara nyingine tena wanakutana na Waarabu hao CR Belouizdad katika ardhi ya nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao una historia nyingi sana hapa, lakini pia mara ya kwanza Belouizdad kutua hapa katika ardhi ya Tanzania. Kumbuka mwaka 2021 ilikuwa hapa dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoa nyumbani, na baada ya hapo ni mara yao ya pili tena katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini ambalo wanachukua alama tatu, na kama unavyoona maandalizi yamekuwa mchezaji Noah kuhakikisha kwamba siku hiyo kipa Afuriati basi alama tatu zitaondoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana Shomari Jonas Mangonombo Mkude yupo hapa pia, Nickson Kibabage, lakini pia Juice Mzulisa, waziri wa maji, mzee wa kumwaga maji shambani, yupo pia hapa. Yaani kocha Miguel Gamondi, Master Professor yupo golikipa namba 1 Stephen Jiara School Protector, lakini pia yuko na golikipa namba 2 wa Young Africans Abu Twalib Hamidu Mseri yupo pia hapa akifanya mazoezi ya kuweka mwili sawa na vya viungo kuhakikisha kwamba siku hiyo basi itakuwa ni siku ya burudani tu na hakuna maneno maneno, hakuna Chacha Boniface Mkata, lakini pia amejiunga zake kuhakikisha kwamba pale Benjamin Mkapa. Kumbuka uwanja uli ajili ya michuano ya Champions League na kama unaona nzuri, picha inaonekana kwa uzuri kabisa na picha ni nzuri kwelikweli. Bila shaka basi hata wachezaji wanaofanya mazoezi hapo unaona namna ambavyo wanasikia raha kwelikweli, namna ambavyo wamejiachia kwelikweli kuhakikisha kwamba viungo vyao vinakuwa sawa sawia kulingana na picha ya uwanja ulivyo. Kama unavyoona kule juu Iko bora kwelikweli, vitu vinang'ara kwelikweli. Yote hii ni kazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Hassan. Hao wanaendelea kupambana Mchezaji ambaye ameshikilia Karibia kikosi kizima cha Young Africans kipo hapa, pia makocha, kocha Miguel Gamondi, kocha Miguel Gamondi ni anacheka jambo hapa na Walter Pascal, mmoja wa timu ya Young Africans akizungumza mawili.
Na kama ambavyo unaweza kutazama, hayo ni mazoezi ya magolikipa wa klabu ya Yanga. Magolikipa wote watatu wako hapo wakiwa wanaendelea na mazoezi. Namuona Djigui Diarra, lakini pia Abutwalib Mshery pamoja na Metacha Boniface ambao nao wako wakiwa wanaendelea kupasha kabisa katika eneo lao, lakini pia wakiwa na kocha wao wa magolikipa tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Wewe unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini nani ukipata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa klabu ya Yanga, utamshauri nani aanze golini kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya CR Belouizdad? Na baada ya ni wazi sasa mazoezi yameshaanza, ambapo kama ambavyo unaweza kutazama wachezaji wa klabu ya Yanga wakiendelea na kupasha kidogo miili sawa kabla ya kuanza mazoezi rasmi kabisa kwa ajili ya mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Kumbuka kwamba haya ni mazoezi ya mwisho kabisa kwa timu ya Yanga hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya CR Belouizdad.
Wengi kwelikweli, namwona Clement Mzize, Dennis Sani, Suru Maxi Lubega, Hamisi na Mbuke, Dickson Job, lakini pia yule yule Mudathir Yahya, King of Chamazi, leo yuko hapa Benjamin Mkapa akiweza kujinoa Christine Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Joseph Jere, mchezaji ambaye alifunga magoli mawili katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Lakini Maxi Mpia Nzengeli, lakini namba 10 mgongoni Aziz Ki, naye pia akiweza kuimarisha kimwili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawawezi kutoka kizembezembe wakiwa nyumbani kwao. Huu ni mchezo wa marudiano ambapo Young Africans walipokwenda ugenini kule walichezea kichapo.